Napenda kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee kabisa
Mheshimiwa Wabunge, kama nilivyoeleza awali, hapa tusikilizane vizuri. Mheshimiwa Rais kwa mamlaka aliyopewa na katiba chini ya ibara ya 37(5) amempendekeza afuataye kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na aliyependekezwa nitasoma karatasi hii kama ilivyo. Kwa hiyo na nukuu, imeandikwa hivi: Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa, narudia tena, makatibu, naomba maji ya kunywa. Jamani, mko tayari eh? Mheshimiwa Rais anasema, Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kwa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kwa kutupatia uhai na kutuwezesha kukutana hapa ili kuendelea na shughuli zetu za kikatiba. Lakini la pili, napenda kumshukuru sana Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kupendekeza jina langu na kuridhiwa na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ili liweze kuletwa hapa kwa ajili ya kuthibitishwa na Bunge kama tulivyoelezwa, kwa nafasi muhimu sana na nyeti katika taifa letu la Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni heshima kubwa sana, sikuwahi kuota. Wakati naibu wangu hapa anajibu swali, nilikuwa nahangaika na mambo mengine ikiwemo na mishahara ya baadhi ya wabunge ambayo ilikuwa haijalipwa mpaka leo asubuhi. Nimetoka nje mara kadhaa kujaribu kuhangaika pamoja na malipo mengine. Kwa hiyo nimepigwa na butwaa. Kwa labda niseme tu kwa kifupi kwamba nilizaliwa katika wilaya ya Buhigwe katika mkoa wa Kigoma mwaka 1957 tarehe 14 mwezi Julai, ilikuwa siku ya Jumapili. Nimesoma kule shule ya msingi, lakini nilianzia kule darasa la pili kwa sababu darasa la kwanza na nusu ya la pili nilisoma shule ya msingi ya Kipalapala katika mkoa wa Tabora. Na baadaye nilirudi nyumbani kijijini nikaendelea na shule ya msingi na nilihitimu elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Muyama huko kwetu Buhigwe. Baadaye nilikwenda seminari ya Ujiji nikasoma mpaka kidato cha pili, ndio ilikuwa utaratibu, ile shule ilikuwa inaishia kidato cha pili. Na baadaye nilikwenda seminari ya Itaga Tabora ambako nilisoma kidato cha tatu na cha nne, na baadaye upadre ulinishinda.
Sikuwa naamini Mwenyezi Mungu hakunipangia wito huo. Kwa nilikwenda high school, shule ya sekondari ya Ihungo kule Bukoba, ambapo nilihitimu mwaka 77. Baada ya pale nilikwenda Jeshi la Kujenga Taifa kama ilivyo ada, kujifunza juu ya ukakamavu na ulinzi wa nchi yetu. Lakini pia ilikuwa muhimu sana uzalendo wa taifa letu. Kwa hiyo nilikwenda Jeshi la Kujenga Taifa Bulombora, Kigoma, na baadaye nilikwenda JKT Mlale kule kwa watani zangu Songea. Kwa hiyo baada ya pale nilifanya kazi kabla ya masomo ya chuo kikuu, na nilifanya kazi kwanza ilikuwa inaitwa NPF kwa muda mfupi, na baadaye nilifanya kazi shirika la umma linaitwa Elimu Supplies, na nilitoka pale kwenda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo nilifanya shahada ya uchumi na nilihitimu shahada ya kwanza mwaka 1984. Baada ya pale nilifanya kazi Wizara ya Kazi, tulikuwa na idara inaitwa Nguvu Kazi. Kwa hiyo nilifanya kazi toka mwaka huo wa 85 mpaka mwaka 86 niliporejea chuo kikuu kwa ajili ya shahada yangu ya pili katika uchumi. Kwa hiyo mwaka 88 nilipomaliza shahada ya pili ya uchumi, niliajiriwa kama mkufunzi, tutorial assistant kwanza, alafu baadaye nikawa assistant lecturer huo mwaka 88. Mwaka uliofuata nilikwenda masomoni kwa ajili ya shahada ya uzamivu. Nilikwenda chuo kikuu cha Lund kule Sweden. Tulikuwa na program ambayo ni sandwich, unafanya coursework kule lakini unarudi kufanya utafiti nyumbani. Nilirejea mwaka 92 nikaendelea na utafiti na lakini pia na kuendelea kufundisha, na mwaka 96 nilihitimu shahada ya uzamivu katika uchumi na niliendelea kufanya kazi yangu ya ualimu pale chuo kikuu idara ya uchumi na utafiti. Nilifanya kazi hiyo mpaka mwaka 2002 ambapo niliomba sabbatical leave, nikaenda kufanya kazi Benki ya Dunia kama mchumi mwandamizi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.